Na wiki moja iliyopita nadhani tumeona umepokea zawadi ya pikipiki umepatiwa na Steve Nyerere kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Lile jambo ulitarajia, na kama ukulitarajia ulilipokeaje?
Hapana. Kiukweli nimepokea kwa furaha sana. Unajua nilikuwa sijui, yani niko na watu wanafanya surprise, mtu akiwa analia au akizimia, nikawa naona kama labda wana act. Lakini kiukweli mtu akikusurprise, yani sijui unajisikiaje? Yani unaona machozi yanatoka yenyewe, yani kwamba huja close. Yani kiukweli nimefurahi na mshukuru sana Mama Samia. Mungu aendelee kumpambania, aendelee kumweka, na sisi tuko naye pamoja bega kwa bega kwenye kampeni. Mungu akipenda tutakuwa naye vile vile bega kwa bega ili kumuunga mkono mama apite tena miaka mitano mingine.
Ipo wazi Steve Nyerere alisema kwamba Rais Samia Suluhu alisema kwamba ni shabiki yako na amekuwa akikufuatilia. Je, ulishawahi kutambua hilo kabla?
Yaani najua kwa sababu kipindi cha mwanzo cha nani marehemu Magufuli mimi nilianza kampeni kwa Steve Nyerere. Kwa hiyo nilikuwa naona yani kwamba labda hivi nikienda kuperform nikiwa nimeondoka, mama anaagizia anasema mwambieni Asha arudi. Kwa hiyo nilikuwa nafarijika, naona kweli nafanya kitu mama ambacho anapenda, kinamfurahisha na kinamfariji. Kwa hiyo nilipokea vizuri, nashukuru, najua kabisa kama mama ananipenda. Na kupenda na mtu kama yule, unajua ni jambo la nani sana, yani jambo la kunani sana la kujivunia. Yaani nashukuru kikweli mama ananipenda.
Kwa jinsi ulivyonufaika hivi sasa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, unaiona wapi tasnia yako ya uigizaji na uchekeshaji kwa miaka mitano mingine endapo Daktari Samia Suluhu Hassan?
Yaani mimi naona tutafika mbali sana. Kinachotakiwa ni subira, tuwe na moyo na tumshike mkono mama.
Asha, ushawahi kufikiria labda kuwa kiongozi siku moja wa serikali?
Kwa kiongozi wa serikali unajua ni kujitoa eh? Kwa kiongozi wa serikali ni kujitoa, unatakiwa uwe na moyo, unatakiwa uwe na upendo, kila kitu kinahitajika na unatakiwa uwe jasiri. Kwa hiyo sasa mimi kwa kujalia, tuombe Mungu.
Wakikufuata watu labda wakakwambia bana, Mama Asha, sisi tunaona bana unafaa kuwa kiongozi wetu, hebu chukua fomu,
Nitachukua.
umri unaruhusu.
Nitachukua, umri bado una.